Fahamu. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa yale mengi amenifanyia, yale mengine sikuwaza, mengine yani kwa yalikuwa hayawezekani, ila yamewezekana. Nimeanza semesta salama, nimemaliza salama, si kwa nguvu zangu. Wengine tulikuwa wengi, ila tumebaki wachache sana katika wale wengi. Sio kwamba niliyebaki au sio kwamba nina akili sana, ila nadhani ni kwa wema wa Mungu, ni kwa wema wa Mungu. Asanteni sana.
Naendesha gari naenda vijijini, lakini nimefika sehemu mtu wa pikipiki aliingia ghafla barabarani bila kuangalia. Yaani niko hapa naangalia, niko hapa ndo namuona hapa ndo anaingia, ameingia barabarani, niko katikati ya gari, katikati ameingia barabarani bila kuangalia. Kwa bahati nzuri gari ilikuwa na breki kali, kuminya breki angalau wakati naenda pale kwenda kumgonga ilikuwa angalau imeshapungua na nili, angalau imeshapunguza speed, angalau ile nani sio force sio kubwa sana. Kwa hiyo ikamgonga akaenda kuruka, ikamrusha kama kule. Kwa angalau pikipiki impact kubwa ikaenda kwenye pikipiki. Kwa lakini kabla sijashuka kwenye gari, kwa sababu hata mimi, kwa sababu ningekuwa na spidi kubwa, maana ile gari lingeenda lingemalizia kule kule. Maana gari lingeenda lingemalizia kule kule, kwa sababu nilimrushia mbele. Kwa kama nilimrushia mbele singekuwa kwamba nanili, maana ingeenda ingemalizia kule kule. Lakini namshukuru Mungu, mimi hapo hapo nilipo nani, wakati namgonga pale tayari ilikuwa imeshapunguza mwendo, kwa hiyo ikasimama pale. Kwa kule gari haikufika kule mbele alikoenda. Na nikaona baada ya kutoka pale nikaona amesimama ni mzima. Kwa ambalo ni jambo la Mungu. Alikwaruzika tu na nini, ambalo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu hata wakati natoka kwenye gari nilijua tayari ameshafanya nini. Yaani nilijua tayari, kwa sababu kwa ile impact gari kubwa kama ile ya kwangu kumgonga na nanili na pikipiki moja kwa moja mzima mzima, maana nilijua moja kwa moja nimeshamgonga ameshafariki. Lakini namshukuru Mungu kwa hilo, hakupata majeraha makubwa wala hakuvunjika chochote. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu, hata mimi nitoka salama. Asante.
Mwaka huu unaoanza huu mwaka usiishe kwenye nyumba za watu. Natamani nikuone Mungu nihamie kwangu. Na kweli namshukuru Mungu nimehamia nyumbani kwangu.
Iliyopita hatukuwepo kwenye ibada, tulikuwa tumesafiri kwenda Mbozi shuleni kwa mtoto. Tulipokuwa tuko njiani, nilikuwa na kijana wangu Justini na tulikuwa tuna gari hiyo ambayo ni Prado. Kuna eneo sipajui panaitweje, ila kuna mteremko mkali. Mbele yetu kulikuwa kuna gari la semi trailer, lina trailer nyuma, yani limevuta lile trailer, lina zile portion mbili. Na tulikuwa kwenye spidi kwa sababu gari yangu nilikuwa nikiangalia mimi niko kwenye spidi ya 110. Lakini nyuma ya hiyo trailer kulikuwa kuna gari moja ambayo ni Harrier na gari nyingine ni Hiace. Tumeondoka nazo tangu nafikiri Wambi, tunatembea nazo. Tumekaribia kufika Bwawa. Kuna mteremko wa mwisho ukipita ndio unafika sasa Bwawa. Yaani tuko kwenye spidi, tulikuwa tumefuatana magari mengi, lakini sisi tulipokuwa tunatembea kwa spidi tukawa tumeziacha gari zingine zote nyuma. Nikawa namwambia kijana wangu, naambia hiyo gari ya semi trailer anatembea spidi kubwa, kama sisi tuna spidi 100, yeye ana spidi kubwa hivyo, hapo amevuta matrela mawili. Sasa wakati tunateremka kwenye huo mteremko, tunamaliza tu mteremko tukakuta kuna bumps, hizi drift. Yaani imefika kwenye drift ikawa imepunguza mwendo, kwa sababu mimi nilikuwa nipo kwenye 90. Tunamwona amepunguza mwendo, ghafla ameanza kupanda ile drift, ile gari ikawa kama inatikisika hivi, na maana inagoma kwenda mbele. Aliyekuwepo nyuma yake aka indicate kuingia kumovertake, na wa pili naye aka overtake. Wakati wale wana overtake, kumbe ile gari tayari inarudi nyuma. Sasa ndo naiona iko inakuja mahali nilipo mimi. Yaani nilipanic, naangalia kulia kuna magema kule wametengeneza kama viblock upande wa pili wa barabara. Nikawaza nikipanda vile viblock kwa spidi nilionayo nitarudi nitajibamiza tena kwake. Kwa hiyo sasa nimepanic, nafanya nini? Nikasema Yesu wangu. Wazo tu lilikuja ongeza mafuta. Kwa hiyo nikakanyaga mafuta. Yaani gari ni kama ilipaa vu. Ile tunamalizikia ile trailer lilikuwa linarudi nyuma likakata kona. Kwa hiyo ilikuwa yani tunaliona sasa linataka kutupiga sisi. Kwa maana hiyo kama lingerudi lingetupiga sisi.
Yaani napita hivi bodi ya nyuma, nasikia huku nyuma jamaa wuu limekata kona hilo limeanguka. Unajua zile gari za mbele walisimama wale wa baba, kila mtu ameenda kujisaidia, wamesimama. Nikamwambia Justini, ngoja sisi tusimame tumshukuru Mungu. Yaani unajua njia nzima nimebaki tu nacheka, nasema wewe ni Mungu. Amina. Nikamwambia Justini, kumbe kifo ni dakika moja. Yaani watabaki kusema tu ni kweli ni kweli. Lakini tulichokuwa nashukuru nyuma hapakuwepo na gari nyingine inayotufuata. Ni kama Mungu alizisimamisha. Yaani dakika, naambia Justini, dakika tumekata mawasiliano nyuma, hatuoni wanaokuja na sisi ndio tumekuwa wa mwisho. Yaani tulisimama ninatetemeka, tukamshukuru Mungu, tukamwambia Mungu ametuponya. Kwa hiyo tunapotembea barabarani hujui nini kiko mbele. Muda wowote, saa yoyote, jikabidhishe mbele za Mungu. Na ukisikia Roho Mtakatifu ndani yako anapiga, uwe makini. Kwa sababu nilikuwa naambia mtoto wangu leo siku nimeota kuhusiana na barabarani. Na hata hatujafika mbali ikawa hivyo. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu, japo nilimwelezea baba, baba akasema ni ushuhuda mkubwa, mmepona. Amen.
Na mimi ni ushuhuda bana, nimeona nikikaa kimya itakuwa sio jambo zuri. Nina mjomba wangu anaishi Kilimanjaro. Yeye ni dereva magari makubwa, anaenda Kongo na sehemu zingine mbalimbali duniani. Lakini bahati mbaya yeye alipata ajali, waligongana, yeye anaendesha sentela ya mizigo, alafu waligongana na petrol tank. Kwa waligongana wenzi wote, yule gari lingine na yeye alikuwa na konda yake, wote walifariki hapo hapo. Lakini mjomba wangu namshukuru Mungu kwa kweli, anaweza shukuru kwa kila jambo. Yeye alitoka salama na sasa yuko pale rufaa, ndio tunaendelea na matibabu. Kwa Mungu mwema, namshukuru sana Mungu kwa hali hiyo hapo, kwa sababu kwa ushindi ambao Mungu amemtetea, japo kwa wenzio wamefariki wale pale. Kwa hivyo toka Alhamisi tunashinda hospitali pale, lakini leo wanafanyia operation kwa kwenye mkono, kwenye kichwa yuko vizuri, na kwenye kifua waliona pima CT scan, kila kitu yuko salama. Kwa hiyo jambo namshukuru Mungu kwa hilo hapo. Mungu awabariki sana kwa.
Mungu Baba yetu uliyeumba mbingu na nchi, Baba uliyeumba dunia imejaa utukufu, imejaa mambo mengi ya ajabu, na sisi ulituumba kwa maajabu. Asante Baba yetu, tumesimama mbele zako tukisema asante kwa uzima huu ambao umetupa kwa neema yako tu. Wengi wameshindwa kufika Baba, ni wagonjwa, lakini yote yanakupasa wewe, unaponya. Na sisi tuliofika, Mungu wetu, tunahitaji baraka zako. Angalia watu wako Mungu, kwa furaha, kwa heshima,